Akamfadhili Yusufu, Bwana akawa pamoja naye. Kigezo cha kuwa Bwana Mungu akawa pamoja naye, kwa sababu Yusufu alimwamini Mungu mpaka mwisho, nyakati zote ngumu alizo nazo, lakini alimwamini Mungu, nitatoka tu, na wewe utatoka tu kwenye hali yoyote ulionayo. Mwamini Mungu. Wewe sio umeumbiwa hayo maisha yako ya magonjwa. Wewe sio umeumbiwa huzuni. Wewe sio umeumbiwa changamoto hiyo. Wewe hujaumbiwa hivyo mateso hayo. Mwamini Mungu, unatoka tu kwenye dhiki hiyo. Waliokuonea wivu au waganga au wazee wa kina nani, na kuaminisha katika Kristo, unapoamini utatoka tu. Wakamwonea wivu Yusufu, akatoka katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Hii dhiki ambayo alikuwa nayo Yusufu, kwa sababu ya wazee waliweka ulimwengu wa roho ikawa ulimwengu wa mwili, akaanza kupitia katika dhiki na mateso katika kila mahali anapokaa, mateso, dhiki, huzuni, kila mahali anapokaa, kila mahali anapokaa. Lakini pamoja na hayo, Yusufu alichunga sana kumwamini Mungu. Ndio maana anasema hakumwacha Mungu. Yusufu hakutenda dhambi amkose Mungu, sababu alimwamini kwamba siku moja kwenye dhiki hii, kwenye tatizo hili, kwenye pito hili, mimi nitatoka, mimi nitashinda, nitaenda kuona utukufu wa Mungu mbeleni huko napozidi kumwamini Mungu. Na kweli alipokaa hivyo, Mungu anasema akampa fadhili. Maana kumpa fadhili maana yake akamwinulia watu. Unaposoma Biblia unaona hata alipotupa gerezani akamwinulia watu wakuu wa gereza, akasema wewe utawalinda wafungwa wenzako wote, watakuwa mikononi mwako, mtu asifanye kitu chochote pasipo sauti yako. Tayari Mungu amemfadhili Yusufu. Kwani amemfadhili? Kwa sababu Yusufu amemwamini Yesu mpaka mwisho, kwenye mambo yake magumu, kwenye mapito yake magumu, yuko pamoja na Yesu, hakupoteza imani wala kuumia. Mungu, kwa nini hivi na hivi na hivi? Yeye aliendelea kumwamini Mungu mpaka mwisho. Maandiko anasema baadaye akapata hekima. Hii hekima inayozungumzwa hapa, hekima ya Mungu ambayo inatatua matatizo ya watu ambao wengine wameshindwa, wanadamu wameshindwa, lakini Yusufu akapewa hekima ya kuwashinda wanadamu wote. Maana hiyo ni hekima ya Mungu. Hapo unaposoma utaona Farao aliota ndoto, akaita waganga wa tafsiri, wanajimu wa tafsiri, akasema mkishindwa kutafsiri wote mtapigwa kwa panga, mtakufa, mtauawa. Naenda haraka haraka ili nimalizie. Mtauawa. Tafadhali tafsiri hii ndoto. Mkitafsiri waganga leo nitafurahia, msipo tafsiri mtauawa. Wakapiga vimanyanga, wakapiga uganga wao, wakaagua vimanyanga vikanyamaza. Kumbe Mungu tayari ameachia roho ya kumfadhili Yusufu. Alitaka wakati wameshindwa waganga wa kienyeji, yeye aende akatafsiri ile ndoto. Alipotoka gereza, waliposhindwa kutafsiri, mtu mmoja ambaye alitafsiriwa ndoto na Yusufu akasema, usiwaue waganga hawa. Kuna mtu mmoja alinitabiria kwenye gereza, niliota ndoto na akaniambia mambo yote, na ni kweli nikarejea kazini nyumbani kwako, Farao. Akasema muite huyo. Alipoenda kumuita, maana anasema Yusufu akanyoa vizuri, akavaa vizuri, akaenda moja kwa moja kwa Farao. Alifika kwa Farao akamwambia kuhusu ndoto yake. Maandiko nasema kwa kuwa hekima Mungu alimpa kubwa, wakati anazungumza ndoto Farao, Yusufu tayari anajua majibu ya ile ndoto. Ili inaitwa hekima ya kimungu inayotatua matatizo yote yote magumu ya binadamu. Iko hekima ya Mungu itatuae matatizo yote yanayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Sema amen wewe. Aliyotafsiri ndoto, maandiko anasema Yusufu akamwambia jambo hili ni hivi. Mfalme akamuuliza sasa tufanyeje? Asema chagua mtu mwenye hekima, mwenye maarifa, yeye wakati wa miaka 7 ya njaa atafute chakula aweke ghalani, wakati wa njaa Weke chakula ghalani, ili ya kwamba njaa wakati wa shida weke chakula wapi? Ghalani. Vyakula vimezaa weke ghalani, ili wakati wa njaa ukija, oh, tukute tuna chakula kingi. Maandiko nasema Farao akafurahi, akasema oho, tupate wapi mtu kama huyu aliyejaa hekima ya Mungu, aliyejaa maarifa ya Mungu? Si ndio huyu? Hapo hapo akavikwa cheo cha uwaziri, akavalishwa mkufu, akavalishwa pete ya uongozi. Maandiko nasema watu wote wakasema pigeni magoti chini ya Yusufu, wakapiga magoti. Yule aliyokuwa anapitia dhiki, aliyokuwa anapitia mapito, akamwamini mpaka mwisho. Waliokuwa wamemdharau wakampigia magoti Yusufu. Tayari ameshafadhiliwa na Mungu, na wewe akufadhili Mungu, mwamini mpaka mwisho, atakufadhili kwenye ugumu wote, kwenye changamoto yote. Sema amen, akufadhilie. Hebu naomba usimame hapo, kwa sababu naisikia.